Hii ni Gospel Magazine.
Msanii yoyote ninayemsimamia mimi, awe wa Injili, awe sijui wa nini nini, awe ukizingua na kuroga.
Kwa hiyo wimbo una umri wa nusu ya umri wangu.
Na tukaweka wakfu album 10.
Ila tu naweza nikawa ninaimba najikuta ninalia kwa uchungu, ninakumbuka jinsi nilivyotendewa mambo mabaya.
Unakuta mwimbaji wa nyimbo za Injili anategemea kila kitu kutoka kwenye uimbaji.
Hii ni Gospel Magazine.
Mimi Goodluck nakupenda, nakushukuru kwanza kwa kunipenda kwa sababu sio kila mtu anapenda.
Yaani hata wewe utakapotaka kolabo usiwe na wasiwasi.
Hii ni Gospel Magazine.
Naam, karibu sana kwenye Gospel Magazine ndani ya Revival Time ya Kiss FM Radio, sehemu pekee ambayo unapata habari mbalimbali za Injili pamoja na waimbaji wa Injili ambao zimetokea katika maeneo tofauti tofauti. Tunakutanisha na waimbaji mbalimbali ili kuweza kufahamu nini ambacho kinaendelea katika tasnia hii ya nyimbo za Injili na Injili kwa ujumla. Mimi naitwa John Gervas, nikusitwe pamoja mwanzo hadi tamati. Na stori ya kwanza kwa siku hii ya leo ni kwamba tuzo za Maranatha Awards zinazotolewa nchini Kenya zikihusisha nchi 9 wiki hii wametangazwa washindi kutoka katika kategori mbalimbali, na waimbaji 9 kutoka Tanzania wamewakilisha vyema bendera ya Tanzania. Na waimbaji hao majina yao ni Christina Shusho, Angel Bernard, Pascal Cassian, Paul Clement, Ambwene Mwasongwe, Derki Maton, Bahati Bukuku, Joel Lwaga, Martha Mwaipaja. Ndio waimbaji ambao walipeperusha bendera ya Tanzania vizuri kabisa kule nchini Kenya kwenye tuzo za Maranatha Award ambazo zimetolewa nchini huko, na majina haya yametangazwa wiki hii. Na kwa habari nyingine ni kwamba Goodluck Gozbert kutoka Tanzania ambaye wimbo wake Nibadilishe uliibua mabishano mengi sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya kutoka tarehe 23 ya mwezi huu kutokana na video yake, wengine wakisema ni kama Bongo Flava. Leo hii umekuwa namba 1 na on trending za YouTube, ambapo Goodluck Gozbert ameiambia Gospel Magazine kuwa mabishano yaliyojitokeza baada ya yeye kutoa wimbo huo ndiyo yameupa ukubwa wimbo wa Nibadilishe, na kuongeza kuwa wimbo huo umemuongezea mashabiki wapya na lengo lake ni kuhakikisha wote wanapokea ujumbe mwema wa Mungu. Goodluck ameiambia Gospel Magazine kwamba mabishano yalijitokeza baada ya yeye kutoa wimbo huo yamesaidia sana kuupa ukubwa wimbo huo, ambapo amesema kwamba watu wanabishana sana juu ya usahihi wa Goodluck kama nguli wa muziki wa Injili kuimba muziki wa aina hiyo. Ameandika kwamba kazi imepokelewa kwa ukubwa sana, mabishano ambayo kimsingi anaamini kwamba yameupa wimbo ukubwa mwingine, maana kadiri watu wanakinzana katika kuelewa kile kilichomaanishwa ndani ya wimbo huo ndio ambaye unazidi kufuatiliwa. Lakini pia Goodluck ameandika hayo katika akaunti yake ya Instagram kuwa hata kama ni wewe, wimbo hauna hata wiki, umeshatizamwa na watu zaidi ya 200,000, unalala na kuamka upo namba 1 on chain, lazima unywe hata soda. Ni maneno ambayo aliandika Goodluck Gozbert kwenye ukurasa wake wa Instagram wiki hii baada ya kutokea mabishano makali sana kuhusiana na uimbaji wake, uchezaji katika wimbo wake wa Nibadilishe.
Kwenye kurasa za Insta na kesha nikitafuta tena mabaya, nikisikia napata nataka nalitafuta tena nalipa.
Kwingineko ni kwamba Lwitiho Sikazwe ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka jijini Dar es Salaam, kwa mara ya kwanza kabisa amezungumzia kazi yake inayokwenda kwa jina la Yesu. Akizungumza na Gospel Magazine amesema kuwa kwa sasa wimbo huo umekuwa ukifanya vizuri sana na kuwaomba mashabiki wa nyimbo za Injili kuendelea kumsupport ili kazi yake iweze kufika katika viwango vingine vya juu kabisa. Zaidi sana msikilize Lwitiho Sikazwe akizungumza na Gospel Magazine.
Jina la Yesu ni upanga, jina la Yesu ni moto. Ukitaja jina la Yesu, magonjwa yanatoka. Jina la Yesu ni upanga, jina la Yesu ni moto. Ukitaja jina la Yesu, wachawi wanakimbia. Kwa jina naitwa Lwitiho Sikazwe, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania na nimezaliwa Mbeya, wilaya ya Mbozi, kijiji cha Hatelele. Huduma yangu nilianza nikiwa nipo shule, nikiwa naimba Sunday school. Kwa hiyo maana baba yangu ni mchungaji, kwa hiyo mimi nimelelewa katika yale maadili mazuri ya kumtumikia Mungu. Kwa sasa nina nyimbo 16, albamu 2. Mimi malengo yangu ni kuhubiri Injili kupitia uimbaji. Jambo maalum ni kumwomba Mungu, maana Mungu yeye ndiye anayetoa kila kitu. Mungu ndiye anayepaka mafuta.
Ndio maana tunakuwa tunaonekana. Katika wimbo wa Jina la Yesu kuna uwepo wa Bwana, kuna nguvu ya Bwana. Ukishausikiliza kuna nguvu ya Bwana ambayo inashuka katikati yako, ambayo Mungu ameifanya, ambayo Mungu ameweka, ameupaka mafuta, ameuvuvia ndani yake. Kwenye mitandao ya kijamii Lwitiho Sikazwe, ya Lwitiho Sikazwe, Instagram Lwitiho Sikazwe.
Huyo ni Lwitiho Sikazwe akizungumza hayo. Na kwingineko ni kwamba mshindi wa tuzo ya mwimbaji bora wa nyimbo za Injili ambazo zimetolewa nchini Kenya hivi karibuni, Beatrice Daniel amewashukuru mashabiki wake kwa kumpigia kura na kuweza kuibuka na ushindi huko nchini Kenya. Akizungumza na Gospel Magazine, Beatrice Daniel ambaye amewahi kutamba na nyimbo kama Msalaba na Yesu Nataka Nitoke, amesema kuwa anamshukuru Mungu kwa kumheshimisha na kuweza kutoa tuzo hiyo, ambayo pia ametumia nafasi hiyo kuzungumzia projekti zake mpya.
Kwa majina kamili ninaitwa Beatrice Daniel, lakini kwa kitu kingine ninachokifanya mimi ninamtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji.
Naam, hongera sana kwa tuzo ambayo umeipata hivi karibuni.
Wow, asante sana.
Labda kwa faida ya msikilizaji ambaye alikuwa hafahamu nini ambacho kilikuwa kinaendelea, hebu tufahamishe kidogo kuhusiana na tuzo ambayo uliipata.
Aha, tuzo hizi ziliandaliwa Kenya, lakini waliandaa kwa segment tofauti tofauti, lakini pia zilihusisha nchi zote za Afrika Mashariki, niseme Afrika Mashariki yote, yeah.
Ndio. Na
Sasa kwa Tanzania kulikuwa pia na wapo wengine wengi wakiwemo watangazaji, waimbaji na wengi tu walikuwemo pia. Niliibuka mshindi kwenye kipengele cha mwimbaji bora chipukizi kutoka Tanzania.
hongera sana.
Asante sana.
Una nini cha kusema kuhusiana na tuzo hii ambayo umeipata?
Aisee, mimi kwa kweli binafsi kwanza niseme imenimotivate, lakini yani imeniongezea nguvu ya kusonga. Kama nilikuwa nimeregea au kama nilikuwa nafanya kawaida, imeniamsha kuweza kufanya vitu vingine, na imenifanya pia kujiamini kwamba kumbe ninaweza nikafanya vizuri zaidi ya hivi nilivyofanya sasa. Kwa hiyo yani imenimotivate kwa kiwango kikubwa sana na imeniamsha kwa kiwango kikubwa. I mean kama nilikuwa nimelala sasa hivi, yani kwa kupitia hii tuzo, yani nimeamka, sio tena yule Beatrice wa mwanzo. Nimeamka vizuri sana sasa hivi. Walikuwa waimbaji wengine, namshukuru Mungu wa Tanzania. Sisi nimeibuka mimi na Joel Lwaga, ila Joel Lwaga yeye kwenye kipengele kingine na mimi kwenye kipengele kingine. Mimi kwa kweli nawashukuru, kwanza nawashukuru Watanzania kwa kweli wameonyesha uzalendo wa hali ya juu, lakini pia wameonyesha kunisupport sana, kwa maana bila kura zao, bila wenyewe kuchukua hatua na kuthamini kile ambacho mimi nakifanya, na uhakika kabisa nisingefikia hatua hii wala nisingekuwa hivi nilivyo, kwa sababu mimi ninachoamini kwamba waimbaji ni wengi, sio kwamba mtu anaimba vibaya, wote tunamwimbia Mungu, wote tunamtukuza Mungu. Kwa hiyo mimi binafsi siwezi nikasema kwamba niliokuwa niko nao kwenye competition labda wanaimba vibaya au hawajasikia vigezo au maana kwa Mungu kwa kawaida hakuna level ama stage. Kwa Mungu hakuna kwamba huyu ni mkubwa ama huyu ni mdogo. Kwa Mungu wote ni sawa. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa heshima hii ambayo Watanzania wamenipa mimi. Mungu awabariki sana.
Na baada ya kupata tuzo hii, nini ambacho kinaendelea kati yako?
Baada ya kupata hii tuzo, kwa kweli kwanza kuna nyimbo ambayo natarajia kuitoa kwa ajili ya kumshukuru Mungu na pia kwa ajili ya kuwashukuru Watanzania, lakini pia yani napenda kuwaambia kwamba vitu vingi ambavyo natarajia kuviandaa ambavyo vingi nimeshaanza kujipanga na project nyingine nzuri nzuri ambazo nategemea kuziachia hivi karibuni.
Labda kuna nyimbo yoyote au kazi nyingine mpya yoyote ambayo umeifanya hivi karibuni ambayo tayari umekwisha iachia?
Yes, ipo nimeshaiachia, lakini pia ipo nyingine natarajia kuiachia hivi ndani ya wiki hii mpya inayoanza, lakini ipo pia kazi mpya ambayo nimeshaiachia
Ndio. Ambayo inaitwaje?
inaitwa Nakupa Sifa.
Nakupa Sifa. Nini ambacho umekizungumzia ndani ya Nakupa Sifa? Au ndio hicho ambacho ulikuwa unampa Mungu sifa kwa kuheshimisha, labda umeibuka kwa mshindi?
Ukisikiza hii nyimbo kwa umakini utasikia mule ndani imezungumzia vitu vingi, kwamba nampa sifa Mungu na shukrani kwa mambo mengi ambayo amenitendea.
Ndio.
Yaani ni vigumu niseme nieleze yote, kwa maana nyimbo itakuwa ni ndefu sana, lakini nimejaribu ku minimize ili vile ambavyo vichache viweze kuwepo kwenye hiyo nyimbo. Na pia nimesema kwa kweli, kwa maana aliponifikisha Mungu kwa mawazo yangu sikutegemea, katika stages nyingi tu ambazo Mungu amenivusha. Kwa hiyo hiyo nyimbo ni ya kumsifu Mungu, lakini pia ni ya kumshukuru Mungu.
Okay, asante sana. Na Beatrice, umefanya muda mrefu, umekuwa umeingia katika tasnia hii, umekuwa umefanya kazi nyingi sana ambazo ni kazi nzuri sana. Labda unafikiria hata kufanya collaboration na mwimbaji ambaye kwa wale wakongwe?
Okay, ni kweli hilo jambo lipo na ninategemea pia kufanya hivyo, na kuna waimbaji ambao nimeshazungumza nao wako tu tayari, hawana shida yoyote, ila ni mimi tu nataka nitengeneze ratiba zangu vizuri ili niweze kuiana na yule mtu ambaye nategemea kufanya naye collab. Kwa maana hiyo ni ndani ya huu mwaka huu kabla hujaisha nitakuwa nimeshafanya hivyo, Mungu akinipa afya
Kwa hiyo tutegemee mambo mazuri kutoka kwa Beatrice Daniel.
kabisa kabisa. Na maombi yenu pia msiache kuniombea.
Okay, asante sana. Labda kwa kumalizia, kuna baadhi ya kuna wasikilizaji wanakusikia, kuna mashabiki zako wanakusikia ambao wanataka labda kukushauri, kukuombea ama kuwasiliana na wewe ili kujenga ule ukaribu wao kati yako wewe na mashabiki zako. Labda kuna namna gani ambapo wanaweza kukupata?
Kwa mawasiliano yangu mimi natumia kwa namba za simu ni 0714919598, au anaweza akatumia 0769344293.
Kwenye mitandao ya kijamii?
Lakini pia kwenye mitandao ya kijamii ukiingia Facebook kule natumia Beatrice Daniel. Ukiingia YouTube kuangalia videos zangu natumia Beatrice Daniel. Lakini pia Instagram natumia Beatrice Daniel, hivyo hivyo.
Okay, asante sana, ni kushukuru sana kwa ushirikiano wako na nikutakie kazi njema, lakini zaidi sana nikupe hongera sana kwa kuibuka na ushindi huo wa tuzo ya mwimbaji bora.
Shukrani sana, Mungu awabariki sana watu wa Mwanza, ninawapenda, nawapenda sana.
Sifa, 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 nakupa sifa Bwana. Sifa, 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 nakupa sifa Bwana.
Naam, na sasa tuelekee kule mkoani Singida ambapo mwimbaji chipukizi wa nyimbo za Injili hapa Tanzania anayefahamika kwa jina la Jonas Paul amezungumza na Gospel Magazine ya Kiss FM na kusema kwamba anajipanga kisawasawa kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji licha ya changamoto na vikwazo mbalimbali anavyopitia kwa sasa. Nimezungumza na Jonas Paul kwa njia ya simu muda mfupi uliopita na alikuwa na haya ya kuzungumza na mashabiki wa nyimbo za Injili Tanzania.
Ya, mimi ni mwimbaji kutokea Singida, naitwa Jonas Paulo Charles, napatikana katika mkoa wa Singida. Ni mwimbaji, namtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Huduma hii imeanza muda kidogo. Kwa sasa nina nyimbo nyingi kidogo, lakini bado sijaziweka katika mfumo wa album. Malengo yangu ni kwamba tu yani katika hii huduma nipate, yani huduma ipate kuwafikia wengi watu, yani wapate kusikia neno la Mungu kupitia hii huduma. Wimbo kwa kweli ni wimbo ambao unagusa wengi sana. Wimbo ukiusikiliza wewe mwenyewe unaweza kukutoa sehemu kukupeleka sehemu nyingine. Maana ni kweli katika ulimwengu huu watu wana shida, watu wanahangaika, watu wameteseka sana na vifungo vya shetani, watu wameteseka sana na mambo mbalimbali. Sisi tumetumwa na Baba kupeleka habari njema kwa watu wote, ili kwamba watu wakizisikia habari hizi njema nao watapata kufunguliwa katika matatizo yao, watapata kufunguliwa katika vifungo vyao walivyofungwa na Ibilisi. Ndio maana nikaona ni vema zaidi ni wimbe wimbo wa namna hii.
Lakini acheni, Tasimama uovu na dhambi zenu zote, na watoto wenu, lakini Acheni nitasimama uovu na dhambi zenu zote, ndoa zenu mkayatupilie hayo mbali.
Na tukamilishe na hii kutoka kule nchini Kenya. Mwimbaji wa nyimbo za Injili Joseph Missa amesema kuwa mziki wa Injili umekuwa kwa kiasi kikubwa sana na hivyo inawapasa waimbaji kuwa na ubunifu zaidi. Akizungumza na Gospel Magazine kwa njia ya simu kutoka nchini Kenya, Joseph Missa amezungumza haya.
Hi fans, Bwana Yesu asifiwe. Ni Joseph Missa, mwimbaji wa nyimbo za Injili nikiwa Kenya. Ningependa kuchukua fursa hii kukukaribisha kusikiliza nyimbo zangu ikiwemo Kingamuzi na nyingine nyingi. Tasnia ya uimbaji wa nyimbo za Injili imekumbwa na changamoto na ushindani mkubwa hasa kutoka kwa mziki wa dunia. Ningependa kuwahimiza waimbaji wote wafanye huduma hii kwa moyo na kwa ajili ya utukufu wa Mungu na kuepukana na mambo ambayo yanairudisha ama yanarudisha uimbaji wa nyimbo za Injili nyuma. Kwa haya na mengine mengi nimezungumza katika wimbo wangu wa Kingamuzi. Sikiliza, ubarikiwe, na nina uhakika kwamba utakubadilisha kwa njia moja au nyingine. Ninapatikana katika mitandao ya kijamii, Facebook kwa jina la Joseph Missa, Instagram @JosephMissa, pia waweza kunitafuta katika YouTube kwa jina la Joseph Missa. Barikiwa unaposikiliza.
Mara ngapi unasutwa sababu ya umbea? Tatizo nini? Mtu mzima unashindwa kuelewa. Mara ngapi unasutwa sababu ya umbea? Tatizo nini? Mtu mzima unashindwa kuelewa. Kidomo kidomo domo domo chako kidomo chako kinakera wengi. Sijui unataka nini mpaka shemeji amekukimbia.
Naam, na hayo ndio ambayo nimekuandalia kwenye Gospel Magazine kwa wiki hii. Tukutane tena wiki ijayo. Jina langu naitwa John Gervas. Unaweza kukani follow kwenye Twitter kwa jina hilo hilo John Masawe, lakini pia kwenye Facebook account natumia John Masawe Gervas. Asante, naendelea kuisikiliza Revival Time mpaka pale saa 3 kamili.
Hii ni Gospel Magazine.